Hali gani mwanaspoti mwenzangu, na habari tulizonazo kwa siku ya leo ni pamoja na Yanga kumchukulia hatua za kinidhamu Donald Ngoma, Maguli na Daniel Lyanga kurejea Simba, Majimaji yajifua kuiwinda Mbao FC, kimenuka huko Ndanda FC, Samatta ashukuru upasuaji wake kwenda vema. Karibu sana. Katibu mkuu wa Yanga amesema kuwa hawana taarifa za kuondoka kwa mshambuliaji wao Donald Ngoma aliyekuwepo nje ya uwanja kwa muda wa wiki 3.5 kutokana na kusumbuliwa na majeraha ya goti. Alinukuliwa akisema, hatuna taarifa za kuondoka kwa Ngoma na kama ameondoka basi atakuwa amefanya makosa kwani hakutoa taarifa kwa uongozi. Hivyo kama akirejea nchini na kujiunga na klabu ni lazima tumchukulie hatua za kinidhamu ikiwemo adhabu kwa kitendo alichokifanya. Huyo ni katibu mkuu wa Yanga alikaririwa akisema hivyo. Hata hivyo, Donald Ngoma mwenyewe jana katika ukurasa wake wa Instagram ameonekana ameposti picha akiwa anafanya mazoezi gym. Mchezaji wa Simba Saidi Ndemla amewasili salama huko Sweden ambako ataenda kufanya majaribio kwa muda wa wiki 2 katika klabu ya AFC Eskilstuna katika klabu hiyo. Na wakati huo huo klabu ya Simba imeendelea kufanya mazoezi katika uwanja wa Mandela huko mkoani Rukwa, Sumbawanga huko mkoani Rukwa. Maguli na Daniel Lyanga kurejea Simba. Wakati dirisha dogo la usajili linafunguliwa, kuna habari kwamba Simba imepania kuwarejesha tena katika kikosi chao washambuliaji wake wawili Daniel Lyanga na Elias Maguli wanaocheza soka la kulipwa nchini Oman. Habari zinadai kwamba Lyanga alikwenda katika klabu ya Fanja ya Oman kwa mkopo na sio kwamba aliuzwa kama ilivyokuwa inasemwa hapo awali kwamba aliuzwa. Kwa hiyo Daniel Lyanga yeye alienda tu Fanja ya Oman kwa mkopo, wakati Elias Maguli yeye aliondoka kuelekea United ya Shinyanga na akitokea Simba, na hivyo naye anatakiwa kurudi katika klabu hiyo. Habari hizo zinadai kwamba mchezaji huyu atarudi katika klabu hiyo. Majimaji yajifua kuiwinda Mbao FC. Majimaji anatoa habari kwa umma kwamba kikosi cha Majimaji Wanalizombe wa mjini Songea inatarajia kucheza michezo miwili ya kirafiki katika wilaya ya Nyasa. Michezo hiyo itakuwa ni Jumamosi ya tarehe 11 Novemba na Jumapili 12 Novemba. Mchezo wa tarehe 11 utakuwa dhidi ya Mbamba Bay United na mchezo wa pili utakuwa tarehe 12 utakuwa ni dhidi ya Mkali Stars. Michezo yote hiyo itafanyika katika uwanja wa Mkali. Pamoja na yote, katika maandalizi ya kuelekea mchezo wao wa tarehe 18 Novemba dhidi ya Mbao FC katika uwanja wa Majimaji, lakini pia kuwapa nafasi ya kuwaona vizuri zaidi katika mechi wale ambao hawajapata nafasi ya kucheza mechi mpaka hii leo. Imetolewa na idara ya habari na mahusiano ya Majimaji, Onesmo Emeran Ndunguru. Kimenuka huko Ndanda FC. Katibu mkuu wa Ndanda Edmund Jowoka akizungumza na waandishi wa habari mapema leo kaeleza nia ya klabu ya Ndanda kuchukulia hatua za kisheria iliyokuwa kamati ya uendeshaji ya Ndanda FC baada ya kushindwa kuwasilisha nyaraka muhimu za klabu ikiwemo mikataba ya udhamini wa Kiboko na pamoja na Maxicom Africa.
Tumekaa naye, ametushauri, tumejaribu kufuata taratibu za kuandikia barua watupe maelezo, hawajafanya hivyo. Sasa kikao cha bodi ya wakurugenzi kilichoketi wiki iliyopita, tunachukua hatua za kisheria. Kuanzia sasa wanasheria wetu wamejipanga, wameshaanza mchakato kutaka kuchukua hatua za kisheria kwa hawa wote ambao walikuwa wametaka kuiendesha timu na wakaja wakaiacha timu kwenye mazingira tatanishi. Kwa kweli hili halikubaliki.
Samatta ashukuru upasuaji wake kwenda vema. Nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars Mbwana Samatta ameshukuru kupitia ukurasa wake wa Instagram akiposti akisema, napenda kuwajulisha kuwa operesheni yangu imeenda vizuri. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Timu ya madaktari pamoja na mashabiki wangu. Nimepokea meseji nyingi sana kutoka sehemu tofauti duniani na napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwa meseji na dua zenu. Huyo ni Mbwana Samatta. Basi kwa siku ya leo tumekusanyia habari hizo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, basi usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu.